Karibu hapa ni mahali ambapo Tochi imeendelea pia kuangazia katika habari za uchumi, lakini hakika nikwambie kila sekta imeweza kuathiriwa na uwepo wa ugonjwa wa COVID-19 ambao unasababishwa na virusi vya corona. Sekta ya misitu ni miongoni mwa sekta ambazo pia zimeathirika kwa kiasi kikubwa sana. Tochi ya Clouds Habari yenyewe imejikita sasa katika soko la mbao wilayani Mafinga kama anavyotujuza Agustino Kihombo.
Ni katika soko la mbao hapa mjini Mafinga wilayani Mufindi mkoani Iringa, ambapo Clouds TV imefika hapa ili kujionea hali ilivyo ya soko kwa wafanyabiashara wa mazao ya misitu baada ya kuingia kwa ugonjwa wa COVID-19 hapa nchini.
Asili pakubwa sana, maana mbao kwanza zimeshuka bei. Kwa nategemea watu kutoka Kenya, Zanzibar na Uganda na Malawi. Sasa hawa watu saizi hawaji.
Kiukweli biashara ni ngumu kutokana na tofauti na mwanzo. Mwanzo biashara ilikuwepo kabla ya corona kwa sababu wateja walikuwa wengi, wengine wanatoka nje, wanatoka Kongo, wengine wanatoka Nairobi, wanakuja kuchukua mbao hapa. Kwa sasa hivi wamepungua kwa ajili ya hilo.
Kwa soko lote kuanzia kule juu. Unaona lori 10 kwa siku zinapakia 10, 15 zinakuwa zinapakia. Siku anapakia malori. Sasa hizi unaona hata lori moja hamna. Kuta kwa wiki inakuja lori moja.
Lakini pia wafanyabiashara hao wakazungumzia athari hizo zinavyokwamisha ulipaji wa kodi kwa serikali na maeneo wanayoishi, huku akitoa wito kwa serikali kulitazama swala hilo.
Sio tu kwenye mambo ya taasisi ya fedha, hadi kwenye nyumba za kupanga huko watu wamekwama sasa hivi, hawana hata kodi za kulipa. Hili soko sio tu kwa ajili ya wafanyabiashara ambao wenye mitaji, kuna makuli, kuna madalali na kuna wenye mitaji pia.
Hatujui sasa tutaendeshaje biashara, yani tutaendaje, mikopo tutalipaje? Maana sasa hali imekuwa ni ngumu kwa kweli, kila mtu anawaza kwamba sasa tutafanyaje, yani hatuelewi, tupo tu.
Clouds TV ikabisha hodi hadi kiwanda cha Hongwe kinachotegemea mazao ya misitu kwa ajili ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali zinazotokana na miti, kufahamu namna walivyoathirika na janga hilo. Zenki ni meneja wa kiwanda hicho, anaeleza.
原来的客户还是属于我们原来的客户，因为就像我刚刚说的，坦桑尼亚的疫情其实并不 严重，所以呢，还是有很多的客人、很 多的 老客户仍然还在一直跟我们 购买我 们的 产品。
Nchi yetu ya Tanzania, kwake yeye hakuna utofauti wowote. Wateja wake wa zamani ndio wateja wake wa sasa hivi.
Kutokana na athari za ugonjwa huu katika sekta ya misitu mkoani Iringa, kunatajwa kuathiri pia ajira za baadhi ya wananchi, kwani kumesababisha shughuli mbalimbali hususan shughuli za usafirishaji wa mbao kusimama. Kutoka mjini Mafinga mkoani Iringa, mimi ni Agustino Kihombo wa Clouds TV.
Asante sana Agustino Kihombo, na sasa nitasoma maoni ya kwako wewe mdau ambao umeniandikia, na nitasoma maoni juu ya taarifa ile ya Bishop Dr. Gertrude Rwakatare wa Mikocheni B Assemblies of God ambaye amefariki dunia siku hii ya leo. Na maoni ya kwanza kutoka kwako Pascali Bujimu wa Tarime, wewe umesema kwamba binafsi mimi namuona kuwa alikuwa ni mama wa huruma, lakini pia mwenye kuelewa matatizo ya wateja au waumini wake. Lightness Francis kutoka Sakina Arusha umesema daima tutamkumbuka kwa jinsi alivyokuwa akijitolea kwa makundi mbalimbali na ya wenye uhitaji, alikuwa habagui kiukweli. Mimi nimesikitishwa mno mno na msiba wa mama Rwakatare. Saif Sleum Al Asim wa Singida Sekenke umesema kwamba alikuwa ni mcheshi sana. Kiukweli ni pigo kwa Tanzania ukizingatia tuko katika janga la mlipuko wa corona, tunapata pigo lingine tena, inauma sana. Ameandika RIP akimaanisha rest in peace. Hapo ndipo nafika tamati katika habari za uchumi zoni, ambako tochi imemulika ili niweze kumwachia nafasi pia Jacob Mbuya akukimbize viwanjani pasavyo, alafu kwa pamoja tufurahi. Jacob,
Yes, Harris Kapiga.
upo tayari, upo Jacob?
Niko vizuri kabisa kukupeleka viwanjani na leo nimetamani sana nikupeleke katika kiwanja kimoja cha golf. Utaangalia huko mambo jinsi yalivyokuwa.
Watu huwa wanasema kwamba mchezo wa gofu unachezwaga na watu fulani hivi wenye level fulani hivi ya kiuchumi.
Wenye hela hela. Basi hii ni tofauti kwa Tanzania.
Ni kweli hivyo?
Hii ni tofauti kwa Tanzania.
Basi karibu.
Asante.